Madarakani. Ajenda hii haihitaji mzaha hata kidogo, kwa sababu CCM imeongoza madarakani miaka 60 ya uhuru, bado maisha magumu. Tunapozungumza habari ya kukiondoa Chama cha Mapinduzi, tunakuwa tunamaanisha kwa sababu ndio chanzo cha matatizo nchi. Kabla sijasema sana, niwapongeze sana wafanyabiashara wa SIDO. Wafanyabiashara wa SIDO mmeonyesha msimamo kwa kuto kukubali uchaguzi wenu kupangiwa na Chama cha Mapinduzi. Imekuwa ni tabia ya CCM, kila chaguzi inataka ipandikize watu wao. Ukisikia wanachagua mwenyekiti wa bodaboda wa jiji, CCM wanachomeka mtu wao. Wakichagua mwenyekiti wa daladala wa jiji, CCM wanaweka mtu wao. Mwenyekiti wa bajaji, CCM wanaweka mtu wao. Huu si uchawi? Unawachaguliaje wao watu? Watu wa usalama tunatulia, mnahangaika kutafuta mtu awaongoze wafanyabiashara ambaye sio chaguo lao. Huu ni uchawi ambao mnafanya Chama cha Mapinduzi na ukubariki. Ndugu zangu, leo tumeona namna ambavyo CCM wanaharibu hata uchaguzi wa wanasheria, wanapandikiza watu ambao ni wanachama wao ili kusudi waendelee kuifanya taifa hili wanavyotaka. Chadema tumesema hatuwezi kukubali. SIDO, endeleeni kukomaa. Nyie mmekuwa mchagui Chadema wala CCM, ila mnamchagua mtu mnayemtaka. Maana kwenye ofisi ya soko hakuna bendera ya Chadema wala bendera ya CCM. Nendeni mkamchagua mtu mnayemtaka, msikubali Chama cha Mapinduzi kiwapangie mtu wa kuwaongoza. Ndugu zangu, ajenda yetu mahususi ya kuiondoa CCM madarakani inataka tushirikiane pamoja, wafanyabiashara, machinga, wakulima, watumishi wa serikali, wote mamia kwa maelfu, tuungane ili tuweze kuiondoa Chama cha Mapinduzi madarakani. Hatuwezi kuwa na lugha laini, hatuwezi. Leo Chama cha Mapinduzi wanatengeneza machawa kila sehemu. Juzi wamepeleka wasanii, wasanii wamegeuka kuwa pambo ya serikali. Kila mmoja akisimama anasema mama, mama Samia, mama yetu. Mimi Samia sio mama yangu, tunamheshimu kama rais wa nchi, hawezi kuwa mzazi wetu wote, kila mmoja na mama yake hapa, si ndio? Kwa hiyo tunamheshimu Rais Samia kama rais wa nchi na sio mama yetu. Yeye ni mama adui, maana angekuwa mama yetu wote tungeenda Ikulu kuomba hela. Hakuna sababu ya kujipendekeza kwa Rais Samia, yeye ni mwajiriwa wetu. Tunakwenda kuiondoa serikali ya Chama cha Mapinduzi na tuna kila sababu, kwa sababu maisha yamekuwa magumu. Juzi nilikuwa boda, nimeenda kuweka mafuta petroli ng'ambo kule Malawi. Bei ya petroli Malawi ni 2,200, lakini ukirudi Tanzania ni 3,500. Ni kwa sababu serikali ya Chama cha Mapinduzi ina kazi ya kunyonya wananchi yake. Haya mafuta yote yanapita bandari ya Dar es Salaam. Kwa nini Tanzania bei iwe juu? Mnajua sukari ya Uganda 2,300, Kenya 2,500, Msumbiji 1,900, Tanzania 4,000 mpaka 5,000. Nchi ambayo imebarikiwa ina kila kitu. Ndugu zangu, lazima kila mmoja aamue kufanya siasa ili kukiondoa Chama cha Mapinduzi madarakani, na tutamwondoa Rais Samia kwa sababu tunampenda, ila hatoshi, na chama lichopo chote ni chama cha wezi. Samia huwezi kuibadilisha CCM. Alishindwa Magufuli, wewe utaibadilisha CCM? Hakuna kuibadilisha CCM, maana ni mfumo mbovu. Tunakikataa Chama cha Mapinduzi kwa sababu ni mfumo mbovu ambao umejaza uwezi. Sasa huu mfumo uliojaza uwezi, lazima kila mmoja aamue kufanya siasa. Hatuwezi kukiondoa CCM kama siasa tutawaachia Chadema peke yao. Jukumu la ukombozi wa nchi linapaswa kila mmoja atoe mchango wake kuwa badiliko analotaka kuliona. Leo kama tunataka mabadiliko, tumechoshwa na maisha magumu yanayosababishwa na serikali ya CCM, lazima tukubali kuchukua hatua. Kuchukua hatua ni pamoja na kushiriki siasa. Unaweza usisimame jukwani kama mimi, nenda kajiandikishe, piga kura, linda kura, na tukaiondoe Chama cha Mapinduzi madarakani. Peoples. Baada ya kusema hayo, nataka nitoe wito. Itakapofika muda wa uchaguzi, hatutakubali ndani ya mkoa wetu mwenyekiti yeyote wa serikali ya mtaa apite bila kupingwa. Safari hii hakuna kuweka mpira kwa pani mpaka mechi ishe. Uwe afisa mtendaji wa kata au wa mtaa, mgombea wetu wa Chadema akikata jina na wewe tunakata shingo yako. Hatutakubali safari hii. Hatujitoi kwenye uchaguzi huu, hatutarajii kujitoa.
Mwenyekiti wa kanda, unajua kanda yetu ya Nyasa ni kanda inayotegemea kilimo. Tunalima mahindi, tunalima kahawa, tunalima mpunga. Juzi hapa Mheshimiwa Bashe, waziri wa kilimo, akiwa na ndugu yake Tulia ambaye wazazi wake ni wakulima, wamekwenda kutangaza bei ya mazao yetu, eti mahindi kilo 100 au kilo moja ya mahindi wanataka inunuliwe kwa shilingi 50,000. Sasa mimi nataka nimwambie Bashe kama waziri wa kilimo kwamba alichokifanya kwenda kukaa ofisini kwanza kujadili bei za mazao ya wakulima kwamba kilo itakuwa shilingi 50,000 kwenye mahindi. Jambo hili nataka nimtahadharishe na ninatahadharisha serikali ya CCM. Gharama ya kilimo sasa hivi imepanda sana. Wakulima wa kanda ya Nyasa hawako tayari kuuza mahindi kwa shilingi 50,000, kwa shilingi 500 kwa kilo moja. Mahindi ni lazima yauzwe bei kubwa zaidi ya shilingi 500. Tulitegemea mahindi ya kanda ya Nyasa yangeweza kuuzwa kwa shilingi 700 mpaka shilingi 800. Leo wanatuambia shilingi 500. Haya ni matusi kwa wananyasa, haya ni matusi kwa wakulima. Hatukubali na hatukubali. Wakulima wetu wanaogharamia, gharama zimepanda, pembejeo zimepanda. Leo unataka kuuza mahindi, unataka kununua mahindi kwa shilingi 500. Serikali ya Chama cha Mapinduzi haiwapendi Watanzania. Serikali ya Chama cha Mapinduzi haiwapendi wakulima. Ni lazima Watanzania waikatae serikali hii ambayo imeundwa kwa ajili ya kuwanyonya wakulima. Kwa hiyo mimi natoa wito kwa serikali ya CCM, Tulia akiwa spika wa bunge anakubali mahindi ya baba zake yauzwe kwa kilo 500 wakati gharama ya kuzalisha mahindi ni bei kubwa sana. Lakini wamekwenda Dodoma wanasema mahindi watanunua kwa shilingi 600, lakini kwetu watanunua kwa shilingi 500. Hii ni aibu na ni fedheha na ni matusi kwa Watanzania. Nyasa kwa ajili ya Nyasa, tunakwenda kuwazungumzia Wananyasa wote kuanzia mkoa wa Rukwa, mkoa wa Iringa, mkoa wa Mbeya, mkoa wa Songwe na mikoa mingine inayolima mazao. Tunasema haiwezekani shilingi 500 iko chini ya kiwango, wanataka kutuletea umaskini katika nchi yetu. Na mnajua kabisa ndugu zangu wana Mbeya, asilimia 75 ya Tanzania ni wakulima katika nchi hii. Lakini tunachoshangaa ni kwamba leo serikali ya CCM bila aibu inakwenda kupanga bei shilingi 500 kilo moja ya mahindi kwenye kununua. Jambo hili ni tatizo kwa wakulima. Hakuna mkulima atakayenunua mbolea mwaka kesho. Hakuna mkulima atakayempeleka mtoto wake shuleni mwaka kesho. Jambo hili haliwezekani. Tunahitaji serikali ya CCM irudi kakae ikabadilishe bei, na kama haiwezi kukubali basi ijue kabisa kwamba uchaguzi unaokuja haitarudi madarakani tena, kwa sababu Watanzania wamechoka na kunyonywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Lakini jambo jingine, nimepata taarifa kwamba Malawi, Zambia sasa hivi wanahitaji tani 600,000. Wamekubaliana na serikali ya CCM kwamba watanunua mahindi tani 600,000, lakini bado nani Kongo wamekubali kununua tani 500,000. Kwa hiyo serikali ya CCM imeamua kuwadalalia Watanzania kwa kununua mahindi bei ndogo ili kaweze kuuza kwa faida, ili waweze kuchukua hizo fedha na kuzitumia wao wenyewe. Haiwezekani kuwa na serikali ambayo inawadalalia Watanzania wake, wananchi wake. Tumekataa bei ya shilingi 500, tunahitaji 800 na kuendelea huko juu, ili maisha ya wakulima wetu na Watanzania wetu yaweze kupanda juu, waweze kusomesha watoto wao. Haya ndiyo maagizo tunayotoa kwenye uwanja huu kwamba wakulima wa kanda ya Nyasa, wakulima wa mahindi hawatauza mazao yao kwa sababu sisi serikali ya CCM imeamua kufanya udalali kwenye mazao ya wakulima. Lakini jambo lingine, ndugu zangu, ndugu yangu Karoli amewashukuru wafanyabiashara hapa. Mwenyekiti wetu wa mkoa amesema nawashukuru wafanyabiashara wa Mbeya, na mimi nawashukuru pia wafanyabiashara wa nchi nzima. Msipoweza kujipambania kwa sababu ya serikali hii ambayo inadhulumu maisha yenu, nawaambieni itakula mpaka nguo zenu, mtatembea uchi, kwa sababu inakwenda kuweka kodi kubwa zaidi ya hii mnayoitoa sasa hivi. Na ninataka niwape kipengele kidogo tu. Hivi mnajua deni la taifa limefika kiasi gani? Sasa hivi deni la taifa ni bilioni 90. Hii bilioni 90 waliokopa, waambieni nafanya nini, lakini nataka kueleza ndugu zangu, hii deni ambayo imekopa sasa hivi kwa mkopo wa ndani peke yake, deni la ndani peke yake liko bilioni 45 kwenye mkopo wa ndani. Unapokopa ndani tafsiri yake nini? Ukikopa ndani tafsiri yake unaharibu mzunguko wa fedha wa ndani katika nchi yako.
Na ukiharibu mzunguko wa ndani, tafsiri yake ni kwamba unasababisha wananchi wawe maskini katika taifa lako. Sasa serikali ya namna hii ni lazima ipumzishwe, kwa sababu imechoka kufikiri. Sasa hivi wanafikiri wizi na ufisadi kwa ajili ya kuwafilisi wa Tanzania. Ni lazima ipumzike serikali hii. Na nataka niwaambieni ndugu zangu wana Mbeya, nataka niwaambieni ndugu zangu wana Mbeya, mwaka 2020-21 deni la taifa lilikuwa trilioni 55.4, lakini miaka mitatu imekuwa trilioni 90. Hii serikali ni mchwa, na hii serikali msipoipumzisha, nawaambieni msitegemee maisha bora katika nchi hii. Ni lazima tuipumzishe serikali hii kwa sababu imechoka, imechoka kufikiri na imechoka kuwahudumia Watanzania. Na nataka kuambia ndugu zangu wa Tanzania, mnapenda kujipendekeza sana kwa chama hiki. CCM imechoka, haiwahitaji. CCM imechoka, mnaibembeleza. Kila mnachokifanya CCM inaona kama mnaendelea, inaona kama mnanenepa, inaona kama mnavaa vizuri, inaona kama mna maisha mazuri, na ndio maana wakikaa kila siku ni kuongeza kodi, kuongeza kodi, kuongeza kodi. Na hizi kodi zinazoongezwa halipi mfanya biashara, mnaolipa ni nyinyi wananchi ambao mmesimama hapa, mnaweza kuihudumia nchi hii. Kwa hiyo nataka kusema ni lazima mkomae na serikali hii. Sisi Tunduma tumesema CCM tulishaikataa moja kwa moja. Ninashangaa Mbeya mwaka 2020 baada ya kunyang'anya matokeo ya Sugu, nyie baada ya dakika moja tu mkawa mmekwenda kulala. Sisi Tunduma siku tatu tumekomaa, tunadai matokeo mpaka kieleweke, japo kwa kikueleweka kwa sababu mlituachia gepu katikati. Kwa hiyo nataka niwaambieni, katika uchaguzi wa serikali za mitaa hakuna mtu kulala nyumbani, hakuna mtu kulala nyumbani, na tunawatahadharisha wakurugenzi, tunawatahadharisha watendaji wote na wasimamizi wote wa uchaguzi, tunawaambieni ama zenu ama zetu. Na sasa hivi hatutadili na polisi, sasa hivi hatutadili na polisi kwa sababu sisi tunaishi na nyinyi mitaani, tutadili na nyinyi huko huko, kwa sababu mnaoiba kura sio polisi, mnaoiba kura ni CCM. Kwa hiyo waambieni viongozi wenu, waambieni viongozi wenu, waambieni kwamba Chadema wamesema hawatadili tena na polisi, watakwenda kudili na mtu mmoja mmoja CCM. Gamba lililoko mtaani ndio tutakalokwenda kudili nalo, maana yeye ndiye anayeiba kura. Kwa hiyo tunahitaji haki, tunahitaji kuwa pamoja. La mwisho kabisa, ndugu zangu, mnayeniona hapa ni makamu mwenyekiti wa kanda, na mimi ukweli, wakati wa uchaguzi wa kanda nilikuwa na Mheshimiwa Msigwa. Nilikuwa na Mheshimiwa Msigwa wakati wa uchaguzi, lakini ninachotaka kuambia ni kwamba baada ya Msigwa kuondoka, sasa hivi namuona Gamba kama magamba mengine, na tutaendelea kumshughulikia Msigwa. Na kwa kweli Msigwa hajaacha pengo hata kidogo kwenye chama hiki kama anavyosema CCM. Msigwa ni mtu mdogo, hayupo na hawezi hata kutosha hata kidogo. Kwa hiyo Msigwa tutamsema atakapokuja ndivyo tutakavyomsema, hatutamwacha salama akizungumza chama hiki vibaya. Msigwa ni nani ndugu zangu? Msigwa ni nani ndugu zangu? Alikuwa ni kiongozi mdogo wa kawaida tu, chama hiki kikamblandi mpaka amefika mahala amekuwa kiongozi mkubwa. CCM amemfahamu. Leo akija kupanda jukwani akizungumza Chadema vibaya, tunamwambia ama zake ama zetu, atashindwa hata kutembea barabarani. Hatutamwacha salama, tutadili naye mwanzo mwisho, na hatutasema kwamba tulikuwa naye, kwa sababu tayari huyu ni CCM kama CCM mwingine, na ameondoka kwa sababu ya tamaa zake, kwa sababu ya kupenda shilingi. Amelamba matapishi yake, mwacha aende na asiendelee kutufuatilia sisi, tutadili naye sana.
Mwaka fulani huko nyuma, serikali za Afrika zilikaa pale Malabo, kwenye mji wa Malabo, Equatorial Guinea, wakakubaliana kwamba kuanzia sasa, wakati huo, nchi zote za Afrika lazima ziweke angalau 10% ya bajeti yake ya kila mwaka kwenye kilimo. Sisi tunaweka nini? Bajeti ya mwaka huu, mwaka jana mfano trilioni 40 kwenye kilimo, sijui vibilioni vingapi. Huwezi kukidhi kabisa matakwa ya kibajeti ya wakulima wetu, ndugu zangu. Lakini sisi Nyasa, sisi Mbeya ndio tunaolisha taifa hili kwa 60%. Kwa nini hawataki kututambua? Kama hutaki kutuletea pembejeo, kama hutaki kutuletea nini, basi hata ututambue. Watatutambuaje? Rais alikuja.
Kuwa kitaifa Mbeya kwa kudumu. Lakini leo kwanza, mwaka jana wakapotea, watuambia wataleta hela sijui kujenga pale, waweke majengo ya kudumu kwa ajili ili Nane Nane kitaifa Mbeya iwe ya kudumu. Mwaka jana wakapotea, mwaka huu wamerudi, wanauliza ni kitaifa, wanasema ah, sio kitaifa, ni kikanda. Vipi tena? Sasa rais wa nchi akiwa hapa Mbeya ametuambia sisi kwamba tunaenda kuhosti, tunaenda kuwa wenyeji wa sherehe za Nane Nane za wakulima kitaifa kwa namna ya kudumu, na sisi tunasisitiza tunataka iwe hivyo kama ambavyo iko Dar es Salaam sherehe ya wakulima saba, ile ya Sabasaba. Sabasaba ilikuwa ya wakulima, wanaigeuza ya wafanyabiashara. Sabasaba Dar es Salaam ni ya kudumu, kila mwaka ni pale pale Kilwa Road, na sisi tunataka Nane Nane Mbeya iwe ya kudumu, kila mwaka iwe pale Nane Nane, na tuko tayari kuwakaribisha wageni sisi. Hiyo itatusaidia sisi kama Nyasa kufunguka kimataifa, kwa sababu wawekezaji, wafanyakazi, wafanyabiashara wote wa masuala ya kilimo wakijua kwamba hili swala ni la kudumu Mbeya, basi wataliweka kwenye ratiba zao za muda mrefu, na kila wakati tutakuwa tuna uhakika wa kupata watu kutoka nchi mbalimbali za dunia kuja Mbeya kwa ajili ya sherehe hizi za Nane Nane. Kwa hiyo hii kitu tuko nayo serious sana. Tunataka agizo la rais litekelezwe kwamba sherehe za Nane Nane Mbeya ziwe za kudumu, sio mwaka huu ziko Mbeya, mwaka huu ziko Dodoma. Dodoma analima zabibu tu, unatuacha sisi tunaolisha taifa hapa tufaidike na hiyo status. Unataka kurukaruka kupeleka mambo sehemu kisiasa. Lakini biashara, mtuchague Chadema twende tukanyosha hata masuala ya biashara. CCM wameshindwa hata kusimamia masuala ya biashara. Sekta binafsi ndio ajira, ndio wanaoajiri duniani. Serikali haiajiri. Serikali ya nchi toka uhuru mpaka leo watu walioajiri hawavuki 600,000 kati ya watu milioni 60, hawavuki 600,000 toka uhuru. Lakini duniani kote ajira zinatoka na sekta binafsi. Sisi tunasema tunatakiwa tuhakikishe tunaweka mazingira bora kwa wafanyabiashara wetu ili biashara zikue. Biashara zikikua, leo nakuja hapa Tweve Store ameajiri vijana watano, miaka miwili nikija baadaye, kama mazingira ya biashara ni mazuri, nitakuta ameajiri vijana 10 au 15. Na hivyo ndivyo ajira zinavyotengenezwa duniani. Sio kutaka kila mtu awe mwalimu, sio kutaka kila mtu awe polisi, sio kutaka kila mtu awe mtumishi wa serikali. Haitaweza serikali, haiwezi, haiwezi na haitaweza, ndugu zangu. Na ili kuboresha sasa biashara, ili kuboresha sekta binafsi, tunafanya nini? Mambo kadhaa. Kwanza, ondoa lundo la kodi, kodi ambazo hazina maana yoyote. Zamani nikiwa mbunge tu sijaingia vizuri kwenye biashara, ndugu zangu walikuwa wananifuata, kina Machemba, kina nani, kwa bana kodi. Nilikuwa kama siwaelewi hivi, lakini nilikuwa nachukua kama kiongozi. Lakini leo hii na mimi ni mwenzao, ni mfanyabiashara mwenzao, najua sasa vizuri kile walichokuwa wanakiongelea. Wewe mfanyabiashara kama mimi, natakiwa nilipe kodi zinazofuata. Kwanza nilipe VAT, pili nilipe sijui kitu kinaitwa provision, tatu nilipe pay as you earn, nne nilipe SDL, tano nilipe withholding tax, sita nilipe bed night levy wanaita. Saba nilipe kodi ya ardhi, nane nilipe kodi ya jengo, hapo bado tozo, nilipe sijui OSHA, nije nilipe NEMC, nije nilipe WCF, nije nilipe fire, nije nilipe taka, na hapo bado sijaletewa na mkuu wa wilaya kunitaka nilipe mchango wa mwenge kudadeke, wanataka serikali ipangwe vipi?
Misha maendeleo ya sekta binafsi. Punguzeni kodi, serikali ya Chama cha Mapinduzi. Na kwa nini tunataka kuwang'oa? Kwa sababu tunawashauri, hawashauriki. Mwisho wakaja wakasema watukanyagie tusiingie bungeni, wabaki wenyewe, kwa sababu sisi tunachelewesha maendeleo. Hivi Mbeya niwaulize, toka mimi nimebaki hapa sijaenda Dodoma na nilivyokuwepo, maendeleo yapo wakati gani? Kuna maendeleo gani sasa hivi? Zaidi ya longolongo na ving'ola mio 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 mio. Mwe, tuna wagonjwa ndani, ving'ola kelele. Tuna wagonjwa ndani, watatufia. Peoples, tupunguze kodi, hususan VAT. VAT unaweka asilimia 18 ya nini? Tamaa. Weka chini ya asilimia 10, weka VAT asilimia 9, uone ambavyo watalipa watu wengi kwa hiari na utakavyokusanya fedha nyingi. Na pia ukishusha VAT, ina maana hata bei ya bidhaa itashuka, ndugu zangu, maisha yatakuwa rahisi. Bei ya bidhaa itashuka, maisha yatakuwa rahisi, ndugu zangu. People, mbaya zaidi, pamoja na yote, changamoto ya wafanyabiashara, unakuta tu mkeka ule wa rais umetoka, rais atengua sijui nini, swala sio rahisi kubadilisha wafanyabiashara. Kwa mfano, juzi mmeona wale wenye vya kupietela, mmeona kwenye simu zenu, kwenye mitandao, waraka wa jumuiya ya balozi za Ulaya wakilalamikia utaratibu wa kodi wa TRA. Kwa hiyo sio tu wafanyabiashara wa Mbeya wanalalamika, mpaka wawekezaji wa kimataifa wanalalamika, hamna utaratibu. Rais anasema, rais alivyoingia alisema hataki kodi za miaka 5 nyuma, washughulike na kodi za sasa. Mabalozi wanalalamika, makampuni yao yanafuatwa na TRA, wanawadai kodi za miaka 15 nyuma. Mabalozi wanalalamika, rais anakuja anabadilisha mawaziri, anamtoa waziri wa biashara anampeleka sijui wapi, anamtoa huku anamleta huku, anamtoa kamishna wa TRA anamchukua ile kamishna wa TRA wa Zanzibar anamleta kwa kamishna wa TRA. Mama, ishu sio kubadilisha watu, ishu ni kubadilisha sheria bungeni. Hata umlete nani, hata umlete malaika, peoples, hata umlete malaika aje kuwa waziri wa biashara, kama sheria zitabaki kuwa kandamizi kama hivyo zilivyo, hatutakwenda popote. Tutasikia mkeka mwingine, rais anambadilisha tena kamishna wa TRA. Cha msingi ni kwenda kubadilisha sheria bungeni. Naomba hiki imetimisho letu. Peoples.
Wanapita sugu.